Sema nini? Naambiaga rapa ni moja tu. Mimi hata mimi nikitoka hapa niende wapi? Heshima tu nitaikuta tu nyumbani. Kwanza nianza kufahamika na yeye bado yupo humu. Na kikubwa kwanza tuseme tu Mungu ndo anajua. Ila angekuwepo hapo tungekuwa tuna upinzani mkubwa, mimi na upinzani kabisa.
Lakini kuna beef inaendelea katika kona ya Emoda.
Mimi sinaga bifu naye.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Yo, you know what it is. This is how we do. Mimi naitwa Akishua Chocho Brown, zile maelekezo Akishua ndo tena hivyo tunaishigi, au sio bwana? Hizi ndo zile ambazo unatamani sana kuziona, zile ambazo umemisi kitambo sana kuziona, au vipi bwana? Mimi niko na Wiz Gang, au sio bwana? Etu ya Matembo afa napiga hizi hapa, au sio? Ududu ni mwingi bwana, nikaona kwamba leo kupitia hii hapa wanasema kwamba Wiz Gang party etu ya Matembo, au sio bwana? Tukaona kwamba hatuwezi kuishi kinyonge kwa sababu hii tarehe 31 za mwezi huu hapa wa tano, au vipi? Kuna vibe sana pale wapi? Dodoli Bar. Kuna issue afu kuna mishemishe, na maana tukisema mishemishe ndo hizi ambazo anaenda kuzifanya Wiz Gang siku ya tarehe 31 mwezi huu hapa. Ina maana ni maangamizi bila silaha, au ni silaha bila maangamizi mwana?
Haya. Popote kambi tunaua.
Sawa bana, Wiz Gang bwana anakuona upo kwenye mudi. Tukianza na hii hapa kwanza, vipi hali ya familia?
Tunamshukuru Mungu.
Poa kabisa.
Yaani tunakaza, yani bwana, kumekucha tumeonana tena kwa mara nyingine. Yeah.
Wiz Gang bwana, baada ya muda mrefu sana kupita, leo ndo tumekutana pia kwenye Sadi TV. Unajifeel vipi?
Hasa nimefurahi sana maana kitambo sana.
Kitambo.
Yeah, maana toka niingie kwenye majanga bwana hadi hivi nadhani.
Zile sakata sakata.
Ila tumeonana, tunaona ni Mungu bwana, jambo la kumshukuru Mungu yani.
Kuna namna bwana kwenye sakata lako hatukufika mapema kwa sababu Wiz Gang alikuwa hizi hapa nyingi sana. Kwa namna ambavyo labda hatukufika. Leo hapa nataka kuongea neno moja tu na watu ambao walitamani kukusikia ukiongea kupitia Sadi TV.
Anasema nini? Mimi nawapenda sana mwanangu. So hatuzidi tu kupendana. Ya kikubwa tutafanya makubwa pale ambapo tukishikana mkono.
Au vipi?
Yeah.
Bwana Wiz Gang unayo tuzo hapo. Alafu cha ajabu kinachonishangaza ni kwamba kipindi inatoka Wiz Gang ndo bado yupo kwenye majanga, lakini leo anayo, anatamba nayo. Hii ipoje?
Sema nini? Naambiaga rapa ni moja tu. Mimi hata mimi nikitoka hapa niende wapi? Heshima tu nitaikuta tu nyumbani. Yeah.
Lakini kipindi wa Kiwani Emoda Pap, kipindi ana vibe hapa, tulikuwa tunasema kwamba au watu walikuwa wanazungumza kwamba hakuna rapa mwingine zaidi ya Emoda. Alivyoondoka heshima imekuja kwa Wiz Gang. Labda pengine angeendelea kukaa hapa Wiz Gang tusingemfahamu kwenye industry.
Kwanza nianza kufahamika na yeye bado yupo humu. Na kikubwa kwanza tuseme tu Mungu ndo anajua. Ila angekuwepo hapo tungekuwa tuna upinzani mkubwa, mimi na upinzani kabisa.
Lakini kuna beef inaendelea katika kona ya Emoda.
Mimi sinaga bifu naye. Ila
Kuna namna zile rumors tu za mtandaoni hapo
hamna, sema tu ndo hivyo tu, muziki tu ndo.
ndio nakuwa hivyo.
Yeah.
Nikafikiria labda pengine hata Wiz Gang akiwekwa meza moja na Emoda Pap basi chakula akiliki.
Akiliki kweli.
Bwana aitwa Wiz Gang, Wiz Manyoko. Kwa nini ilikuwa vile?
Anasema ndo jina ambalo nilipokelewa na mashabiki, so kalishika hivyo hivyo, hela nishalitoa kwa sasa naitwa Jela Boy.
Jela Boy. Sasa hiyo Jela Boy unaiona vipi hapo mbeleni? Watu wanakuwa wanakutafsiri kwa labda wengine watakutafsiri kwa ubaya nini na nini. Wewe unaionaje hiyo Jela Boy?
Fresh kuliko Jela Boy na Manyoko ipi bora?
Hapo tutakaa chini tumefanya kwanza kikao meza ya duara. Sasa Wiz Gang bwana, nafikiri kwamba umetuandalia party moja kabambi sana. Party ambayo kwa namna moja ama nyingine inaitazama kwamba inakuja kwa utofauti mkubwa. Tunataka tufahamu maandalizi yako kwenye party hii yapoje?
Maandalizi bwana ipo chini ya kamati ya Pesa TV na maandalizi yako bien, yako pepele, ila tu save that ni tarehe na ni 31 mwezi huu hapa hivi D1 pale mambo itakuwa ni bam bam. Na kama hujachukua kadi bwana, najua kadi zinakaribia kuisha, maana kadi zilikuwa nyingi sana ila zinakaribia kuisha na muda ndo huu. Yeah, kikubwa tu tukutane kule tuone maonyama atakapokuwepo kule.
Kwenye industry Wiz Gang is back again. Ina maana umekuja kwa maangamizi ya kutisha. Kwa maana kwanza unatoka tu jela. Jela Boy mwenyewe sasa. Unafika tunakutana na Goma. Ile Goma ilikuwa tayari imeandaliwa au kuna namna ulivyofika ndio likaandaliwa?
Mimi kufika na kuandaa. Na sio ile ngoma tu, ni magoma.
Yani hapa kuna magoma ambayo nitadondosha hapa tu. Nikimaliza tu tarehe 31 basi.
Bwana Wizgang, mimi nataka tushare kitu kimoja kwa sababu kuna kitu ambacho kilikuwa kinatupa ile sintofahamu, kwa sababu kwa mara ya kwanza umeingia kwenye majanga, ulipelekwa kule ulipokuwepo, ulivyorudi ukaja na jela mbaya. Baada ya siku kadhaa tuliona kitu mbona tuioni mtandaoni. Baada pia umeondoka mara ya pili, unarudi tukakutana tena na jela mbaya hii hapa ina siku mbili. Ilikuwaje kwani?
Kipindi kile alio upload ile ngoma ilichifuta kule. Nikawa nimetoka nikaenda. Hivyo rudi waka upload.
Kuna namna watu walikuwa wanasema labda pengine ule wimbo wako ule, kwa namna ulivyoimba, labda pengine na wenyewe ilikuwa ni changizo la wewe kuweza kurudi kule ulipokuwa.
Hamna, sio kweli.
Sio kweli.
Ya, kesi ilikuwa bado haijaisha tu na ndio maana ilikuwa hivyo.
Ndio.
Yeah.
Katika maandalizi ambao tunakwenda kukutana na Wizgang Party hapa tarehe 31. Maandalizi ni mengi, vyakula vingi sana. Tunataka tufahamu watu mashuhuri ambao umekwenda kualika. Hatumkosi nani kule.
Sasa nini kule? Kamati ndo isiniangushe, ila najua service zipo kibao. Yeah.
Kuna zile jikuta party za wengine, mgeni huyu hapa afu anatoka bila maji, soda wala chakula.
Hamna, najua mambo yatakuwa mazuri. Maana naamini sana kamati yangu. Yeah.
Tunataka tufahamu kwamba umejipanga vipi wewe kwenye shughuli yenyewe.
Fresh tu. Mimi nitachomoka tu kwa masaa ambayo nitaruhusiwa kuingia, na sina makuu zaidi tu ya kuwashukuru yani tu nyewe.
Bwana Wizgang anakuja na silaha za moto, silaha za maangamizi kwenye siku hiyo hapa tarehe 31. Ina maana isingekuwa tarehe 31 labda tungetazamia tarehe ngapi?
Hamna, hiyo ilikuwa imeshapangwa yani. Sema ilikuwa natakiwa imfanyike pale nani kwa Yub Center. Lakini nikakuta ashachukua, maana tarehe 30 kuna pale mbili. Yub Center hapo juu. Ya kikubwa tu moto utawaka tu.
Kuna namna huku ameandaa, huku ameandaa, kuna umakini fulani ambao inabidi uchukue. Una umakini gani au umejihadhari vipi kuelekea siku hiyo?
Sema nini? Mimi siogopi. Mimi najua tu nitajaza watu. Ila tu kikubwa tu tuombeane tu tufike siku hiyo.
Rapa ni mmoja, Wizgang tu. Kwa nini wago unajikubali?
Mwanangu anakuambia mtu kwani kujikubali. Maana ukijikubali utapendwa. Na ukijipenda kwanza utapendwa na watu wote.
Kuna namna mwanzoni Wizgang alikuwa anatembea na Jojo Pipi anarusha, ndio maana watu wakamfahamu, ndio anazungumza watu mtaani.
Hamna, mimi sio kama hiyo. Haki na follow ndo alikuwa na tabia kama hizo, mimi nilikuwa sipo huko. Mimi nilipata jina bro kwa yani tuseme kwa umakini wangu tu na kujituma kwangu. Yeah, ila mimi sio eti kwenda na haribu brand mtaani Jojo namna.
Kuna namna Wizgang bwana katika nyimbo zake ambazo anaimba huwa mara nyingi anatumia kuzungumzia uhalisia wa maisha yake ambayo anapitia. Huwa inatokana na nini?
Si ndio wanangu, mimi ni kioo cha jamii, natakiwa nielimishe. Ila wengine wanasema mimi waga sielimishi. Ila mimi waga naelimisha. Yeah.
Matusi sana kwa Wizgang tunakutana naye.
Hamna, yani ukinichokonoa na mimi nakuchokonoa yani.
Wewe Wizgang si mtu wa kujizuia unapokuwa umemletea kuleta.
Anasema nini? Haya. Heshima ni kitu cha bure ndio naambiaga, yani ukinikosesha, yani ukinikosea adabu na mimi nakuharibia.
Leo upo kwenye mudi. Leo ni siku aina gani kwako tukisema kwamba ujaribu kuielezea kwa ufupi?
Leo ni siku yangu tu ya nimeamka salama, kumekucha fresh. Nimefurahi, unajua watu wengi wanakuja kuniangalia. Niseme tu nimeamka na happy tu fresh.
Kipindi unaamka Shema alikwambia neno gani ambalo ukikaa tena unalikumbuka mara mbili?
Hamna, kwanza naumwa.
Ina maana hata hajakwambia lolote.
Hamna. Hajaniambia neno lolote, kwanza mimi ndio nimeamka mbele yake. Yeah.
Kuna namna tu wanahabari walikwenda kufanya mahojiano na mkubwa wako kifamilia. Alijaribu kuzungumza kwamba Wizgang mimi naona angeachana na mziki kwa sababu mziki ni kitu ambacho kinampelekea, yani kinampa chachu ya yeye kuweza kupendwa na ambayo inamletea tena madhara. Kwa upande wako wewe, kaka mkubwa ashajaribu kukaa na wewe chini kujaribu kuelekeza kwamba Wiz naona bora tungeachana na muziki.
Hamna, hajawahi kunielekeza mambo kama hayo.
Ikatokea ndo kakuelekeza.
Yeah, ila muziki haujaniharibu au vipi? Na sijawahi kukaa naye chini akaniambia hivyo. Ila kama ndo ameona hivyo, ila sio kweli.
Sio kweli.
Maana hata bila muziki Mungu akishakuumba Na tabia au hali naishi humo humo.
Watu wanasema kwamba wanaume tumeumbiwa mateso.
Ya, ndo kama hivyo.
Ndio kuteseka huko.
Usifikiri eti ni kwa sababu muziki au kwa sababu ya jina ndo limezuzua, hapana. Kuta kama umezaliwa Malele unaishi humo humo hivyo.
Sawa, Wiz kidogo nyuma kidogo hapa. Wiz ulivyokuwa huku, wanasema kwamba ukitoka kule kuna namna akili inakuwa imejaa hivi. Unaweza kana kipi cha kushauri wenzio kutokana na kile ulichojifunza?
Niseme tu bwana, vijana turekebike, tutulie, na kule sio sehemu salama. Yaani niseme tu ni Mungu ndo alikuwa amenipeleka kule niende kujifunza, maana nimekuja nijifunza vitu vingi sana. Yeah, na nimejifunza kabisa vingi sana.
Vingi sana.
Yeah.
Bwana, kwenye pati yako hatutomkosa nani kwa? Mtu ambaye unamkubali wewe kwamba huyu kwenye shughuli hakosi kabisa.
Ni wengi sana.
Nataka mtaje hata mmoja tu, tunaishi naye leo.
Na siwezi kumtaja.
Unahofia nini?
Sitomtaja.
Basi sasa bwana, kwa muda wako na imani kwamba watu wapo wengi sana ambao wanahitaji kuzungumza na Wiz Gang, Jela Boy. Tuweze kuwaachia muda kidogo ili watu ambao wanakutazama waweze kuenjoy. Nataka uzungumze nao kuelekea siku ya tarehe 31 mwezi huu kwamba itakuwa ni siku aina gani, siku yenye ukubwa kiasi gani, na watu wachukue attention kiasi gani ili waweze kuvaibuka, wasiliwe vibe. Wanasema kwamba Wiz Gang umalize kwa kusema don't kill my vibe.
Sema nini? Mimi niwaambie tu mashabiki zangu na watu wangu wanaonizunguka, tarehe 30 ni siku yangu nyingine ambayo niliamua kukaa chini na kuamua kuwawekea hiyo pari kwa maana ya kuja kuwashukuru, maana wenyewe ndio wamenitoa mbali kwenye michango yao, maombi yao. So nikaona sitopata muda ule wa kutembelea kila mtu, natakiwa niweke pari ili kwenye pari nitasema neno moja au mawili au matatu.
Kwa tuseme kwamba lengo kuu la kuweza kufanya party hii ni kuweza kuwashukuru wadau ambao waliweza kutoa mikono yao au kujitolea chochote kitu kikubwa. Wiz Gang tuishi naye mtaani.
Ya unyama ndo kama hivyo.
Nasema asante sana kwa muda wako.
Shukrani.
Bwana, kama kawaida nakwambia hii hapa haishi mpaka aishe. Kipengele labda uje nacho mwenyewe, maana kwetu hakuna kipengele kabisa. Mimi naitwa Akishua Chocho Brown aka official presenter. Zela Mipasho, Zela Maelekezo, nachoka kuelekeza. Nyuma ya kamera yupo director Emma anasababisha upata burudani kwenye simu kiganjani kwako, kwenye TV, laptop, ukiwa na Sadi TV. Ina maana bwana, hapa poi, hapa boy. Mambo hizi hapa. Si ndio tunamaliza hivi?
SADI TV.
SADI TV, in God we trust.